Waumini wa dini ya Kiislamu wilayani Ludewa mkoani Njombe wameungana na viongozi wa serikali kufanya dua ya kuliombea taifa pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ili aweze kutimiza majukumu yake ya uongozi ikiwa ni miaka 3 tangu alipoingia madarakani. Dua hiyo maalumu imefuatiwa na futari ambayo imejumuisha viongozi mbalimbali wa dini na waumini wa Kiislamu na makundi mbalimbali ya wananchi wilayani humo.
Lengo la dua hii, lengo la kisomo hichi ni kuzidi kumwombea kheri na baraka kwa Mwenyezi Mungu, azidi kumuongoza rais wetu awe na hekima, awe na utulivu, awe na subra, lakini azidi kuwa na ujasiri. Mwenyezi Mungu anapombariki kiongozi wetu huyu, basi taifa zima linabarikiwa kupitia yeye.
Ambaye pia ni wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, watendaji tunaendelea kufanya kazi kuhakikisha kwamba tunamsaidia kutekeleza majukumu yake katika vipande ambavyo ametugaia katika maeneo mbalimbali.
Akizungumza kwenye hafla ya futari hiyo iliyoandaliwa na mkuu wa wilaya Ludewa Victoria Mwanziva, shehe wa msikiti wilayani Ludewa Haruna Rahim Muhani amesema
ukichukua kijamii leo, funga inamsaidia mtu kuweza kuhisi maumivu ya njaa. Kwa hivyo hata anapojiwa na mwenye uhitaji maskini, anapohitaji mtaji amsaidie, kwa maana basi yule mfungaji anapoyahisi yale maumivu aliyokuwa anayapata katika funga, basi inakuwa rahisi kwake pia kumsaidia, kwa sababu anajua huyu alikuja kuniomba msaada kwa sababu ya tatizo na njaa ambao kama ni ambao niliona mimi katika funga.